Ukweli huchelewa kufika. Kamwe sitoruhusu mtu yoyote kuchafua jina langu. Baada ya mechi nitaongea. Najua umuhimu wa mechi ya Jumamosi. Kwa nguvu za Allah tutapata ushindi. Naipenda sana Yanga. Ntibazonkiza ameandika hivyo.
Ikahisiwa ni propaganda, Priska. Unajua hizi timu huwa zina tabia ya zinaibuka tu stories za chini chini, zinafukafuka, alafu mwisho wa siku unashangaa yule ambaye mnamhusisha yumo uwanjani. Lakini baadaye tumeona imekuwa serious kidogo baada ya kuona pia Saido amereact.
Amereact.
Na binafsi kihamu mimi sikumuelewa Saido kwenye eneo moja. Anasema anaipenda Yanga na anaitakia Yanga kila la heri, lakini juu ameambatanisha maneno yenye kauli tata. Uongo ukiachiwa unasambaa sana na siko tayari kuchafuliwa jina langu. Maana yake picha haraka haraka inayotengenezwa ni kwamba kauli zilizotoka kuhusiana na yeye kuzuiliwa kuwapo kambini baada ya kutoka kwa mujibu wa taarifa za Yanga nje ya kiutaratibu, maana yake ni kwamba ni kama anapingana na ile kauli ambayo imetolewa na klabu, lakini hapo hapo anaitakia timu kila laheri. Maana katika nyakati hizi unatengeneza pressure ambayo haikuwa na lazima, na kama alikuwa na jambo la kuongea, mimi pengine ningefikiri Saido angekuwa na hekima zaidi, angenyamaza. Wanasema funika kombe mwanaharamu apite.
Apite.
Then baada ya hapo matokeo yakishapatikana yatakayopatikana, then ndo ataenda kuongea. Lakini sasa hivi ikitokea labda ikatokea Yanga kafungwa kwenye hiyo mechi,
Mm.
hebu fikiria kitu ambacho mashabiki wa Yanga watakitengeneza, alafu wewe Saido utaenda kuambia nini mashabiki wa Yanga? Yaani watahisi tu kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao ulisaliti timu yetu, wataanza kusema ungekuwepo ungetusaidia, unakuja kutuambia nini sasa hivi?
Lakini Priva kwenye shutuma maana yake ni kwamba yeye ana haki pia ya kuzungumza, kwa sababu Yanga wamezungumza na yeye pia ana haki ya kusema kitu.
Mm.
Yeye anatumia haki yake ya kujieleza.
Mm.
Kwa hiyo yeye cha kwanza akajidefend yeye. Hiyo ni haki yake. Wewe ni mwanasheria unafahamu.
Sawa.
Yeye katumia haki yake kwanza. Yeye anatengeneza image yake kwa sababu yeye bado ni mfanyakazi, kwa maana mcheza soka. Anajaribu kuilinda image yake kwa taasisi zingine ambazo labda baadaye zitamhitaji ama sehemu zingine ambazo anapaswa kwenda kucheza. Lakini pia anajaribu kuweka sawa story iliyopo, kwa sababu anajaribu yeye kuibalance pia kwa upande wake. Lakini
Hiyo statement imeweka story sawa.
of course yeye anachojaribu kufanya ni kwamba unajua hata Dickson ukimsikiliza Mbundo, yeye Mbundo ameeleza scenario ilivyokuwepo. Umeelewa? Yeye ameelezea scenario ilivyokuwepo na akasema na watu pia walimuona by the time yeye anatoka.
Alimwomba mlinzi.
Yeah, na Saido pia na yeye ametoa kwenye ule upande wake, sababu kitu chochote ambacho kinaitwa shutuma ni pande mbili. Klabu amesema, lakini pia wachezaji wana haki ya wao pia kusema, kwa sababu hatushurutishani, ila kila mtu anajaribu kutengeneza engo yake, kwa sababu Saido hatoishia kucheza Yanga pekee, ana sehemu zingine ambazo anaweza kaenda kucheza. Kwa hiyo yeye anajaribu kulinda image yake. Lakini sehemu ya pili ameitakia heri klabu ya Yanga, si ndio? Kwenye mchezo kaitakia heri kwa sababu kwanza ni timu yake ambayo ni mfanyakazi kwenye hiyo timu, bado ana contract nao, lazima uitakie heri kwa sababu ushindi wa Yanga ni ushindi wake pia. Lakini anajaribu pia kuwin trust kwa mashabiki, kwa maana kwamba bado tuko pamoja, pamoja na ile ambalo limetokea, ila mimi na nyinyi tuko pamoja. So mimi naona ni very professional, lakini niwapongeze pia Yanga kwa upande wao Priva. Mimi I have to be realistic. Yanga hivi sasa kusema kwamba Saido Ambundo tumewasimamisha kutokana na hiki na hiki na hiki, hiki ni weledi mkubwa sana Priska, ambao kwetu huku imekuwa tofauti. Tumekuwa tukificha sana, haswa inapokutokea ni mchezaji mkubwa labda mwenye talent, mchezaji ambaye anaweza kaleta mgongano mkubwa kati ya mashabiki na klabu. Lakini kuelekea dabi ya Kariakoo, Yanga wanajitokeza hadharani kusema kilichotokea na kufanya maamuzi ya kuwasimamisha. Maana yake kuna kitu ambacho, kuna standards ambazo wamejaribu kuziseti. Sasa ndo vitu ambavyo tunavihitaji kwenye ligi yetu. Anaumwa tunasema anaumwa. Amesimamishwa tunasema amesimamishwa. Ana shida hii tunasema ana shida hii. Ndivyo ambavyo tunaweza tukafika. Kwa hiyo isiishie kwa Saido na Ambundo pekee, lakini iwe kwa wote Priva. Siku Mayele katoroka, hiyo hivyo. Umeona bana? Siku Djigui Diarra kakosea, iwe hivyo.
Mm.
Siku mtu kwenye hierarchy amekosea, iwe hivyo. Umeona bana?
Na sahihi kabisa, Farhan.
Kwa mtu ambaye anatusikiliza, pengine tumeanzia katikati, nini kilitokea mpaka Ambundo na Saido tunawataja hivi sasa, Priva?
Unajua, always mimi huwa kwanza napenda kusimama na taasisi always mara nyingi. Alafu then nikishajiridhisha na pande zote ndo nachagua upande kwamba ni yupi ambaye ametoa hoja. Hoja za kwanza ni kwamba wachezaji wa Yanga wawili kwa maana ya Dickson Ambundo pamoja na Saido Ntibazonkiza waliondoka kambini bila kupewa taarifa, bila kupewa ruhusa na kocha wao ambaye ndiye anaidhinisha kwamba huyu atoke.
Ruhusa.
Then walivyorudi nadhani ndio ikabumburuka kwamba hawa hawakuwepo kambini. Kila mmoja akatoa utetezi wake kwa maana Saido, lakini vile vile Saido bado hajajitetea. That's why nasimama na upande ambao siamini kama amefanya kitu sahihi, kwa sababu amesema nitakuja kusema nini. Kwa nini usiseme sasa hivi kama ulitaka ku clear hewa? Kwa nini useme ni uongo? Kwa kimsingi nafikiri kinachoendelea hivi sasa kimeleta mijadala ambayo haina maana kwa club at the end of the day. Lakini klabu ilichofanya ni kawaida, hata Ulaya inafanya. Nimekuwa nikiona vilabu vingi, mchezaji tuliona Aubameyang alikuwa akileta sintofahamu kwenye kambi ya Arsenal, hata namwambia kaa pembeni, haijalishi wewe ni nani. Wayne Rooney, Frank Lampard, Steven Gerrard, kuna wakati wamewahi kukutwa na kesi za ulevi, kuna wakati wamewahi kutoroka kambini, kuna wakati wamewahi kuchelewa kuingia mazoezini, na katika michezo migumu iliyofuata walizuiwa, lakini walisubiri mpaka wakati pale hukumu yao ilipokwisha. Kwa hiyo kimsingi sababu ni wachezaji hawa wawili kuondoka kambini, na nilipenda namna ambavyo kama ambavyo ameeleza hapa Kiam kwamba Yanga hawakujali kuelekea katika mchezo, ni namna gani wanaweza wakaitun akili yao Yanga baada ya tukio hili na kwenda kumface Simba.